Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki gari lako. Kwa majina naitwa Uncle Gari Kiganjani. Leo napenda kushare makala inayohusu vitu vinavyosababisha gari lako kuyumbayumba pindi unapoendesha gari lako barabarani, hasa kwenye mwendo wa kasi. Napenda kushare nanyi vitu vikuu viwili vinavyopelekea gari lako kuyumbayumba. Kama umehudhuria kwa mara kwanza kwenye platform yetu, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu kutokujua vitu vinavyopelekea magari yao kuyumbayumba pindi wanapokuwa na drive magari yao kwa kasi. Twende mo. Kifaa cha kwanza ni shock up kuharibika au shock up bolti ikilegea. Endapo kifaa hiki kikipata itilafu kwenye mfumo wa gari yako, kitasababisha gari lako kuyumbayumba pindi unapokuwa unaendesha kwa kasi na kukupelekea wewe dereva au abiria kukosa raza barabarani. Hivyo unatakiwa kutambua pindi tu unapoona gari lako linakuwa na kiashiria hiki, unatakiwa kujiridhisha, je, shock up yako ni mbovu au shock up yako bolti imelegea. Kama imelegea unaikaza, kama ni mbovu unapeleka kwa fundi aweze kufanyia repair ya shock up, kuweka shock up nyingine ili tatizo hili siwezi kujirudia pindi unapokuwa. Kifaa cha pili, kuharibika kwa balljoint. Endapo kifaa hiki kikiharibika kitapelekea gari lako kuwa na sifa ya kuyumbayumba, kwa sababu kifaa hiki kinafanya kazi ya kuunganisha mfumo wa tairi pamoja na mfumo wa mneso, yani mfumo wa suspension system kwenye gari lako. Hivyo unashauriwa mara kwa mara pindi unapofanya wheel balance au wheel alignment, hakikisha kifaa hiki kiko vizuri, sio kibovu, ili mara kwa mara tairi zako zisiwe zina changamoto kwenye mfumo wa mneso wa gari lako. Tumefikia mwisho wa makala yetu, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii popote walipo. Kama una swali tunaomba ucomment kwa chini, tutakujibu pia kwa haraka zaidi. Karibu kwenye group la WhatsApp ili uweze kujipatia ufafanuzi kwa haraka zaidi. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni Nuru ni Mwanga, tutakaye kuangazia daima.